Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationsTV, mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic Yoga Sikusei. Nyuma ya kamera niko na Doze kama Doze, au sio maniga? Na kama ni the first time kuzungumzia kwenye channel yetu ya VibrationsTV, faka subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata taarifa muhimu kutoka VibrationsTV. Na leo kwa sisi interview niko na BEKANIZE, CEO wa BG Music au kitaka ite BG Home. Na kama ni the first time kuzungumzia kwenye channel yetu ya VibrationsTV, faka subscribe na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu muhimu. Na leo kwa sisi interview niko na BEKANIZE ambaye ni CEO wa BG Music, ikimaanisha BG Home. Leo tumepata mazingira fulani hivi akipunga punga zake upepo, au sio bwana? Inakuwaje brother?
Fresh sana.
Unyama. Naona umedamshi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Au sio bwana?
Hao ndio.
Naona BG mmepoa sana, vipi? Mnasubiri ni kuposti kazi zenu baadhi?
BG hatujapoa, sema soon ndo tunaanza kuachia vitu kwa sababu toka tufanye show mpaka sasa hivi bado budget ilikuwa bado inatengenezwa tena ya kuweza kuandaa vitu vingine na tayari mambo yashakuwa vizuri. Kwa hiyo Jumamosi ya wiki kesho tunaanza kuachia madude. Yeah.
Jumamosi?
Ya wiki kesho.
Au sio bwana?
Au ndio.
Unajua mimi ni reporter. Ya, kwa upande mwingine mimi ni reporter na ripoti vitu baadhi kutoka na ripoti vitu kutoka kwa wasanii, kwa watu mbalimbali na wafahamisha watu wa YouTube na mafans kibao ambao wanafuatilia channel ya VibrationsTV. Umedai kwamba Jumamosi mnaachia kazi, au sio?
Yep.
Na kama mjaachiwa kazi ama inakuwaje na hapo?
Jumamosi lazima tuachie kazi kwa sababu sisi ndo tuna vitu vyetu.
Nyinyi ndio mna vitu.
Ni lazima.
Na tunatambua BG Home pesa ipo kutokana na kazi ambayo mlifanya siku za nyuma tarehe 31 ya mwezi wa 5 kama sijakosea.
Okay. Okay.
Tarehe 31 mlifanya kitu amazing sana.
Yeah.
Mlikodi ukumbi wa Youth Center ambao ukumbi huu umefanya takriban miaka 4 ufanye kazi, lakini kwa kuonesha kwamba pesa ipo na BG Music mmefuata utaratibu kama mlivyoelekezwa na kiongozi wetu wa kambi, mlifuatilia swala zima hadi mkapata ule ukumbi. Ni wazi kwamba pesa ipo, au sio bwana?
Yeah. Pesa zipo BG, pesa zipo kwa sababu kitu ambacho tumekifanya kila mtu aliona.
Au sio bwana?
Kila mtu alijua ambacho BG wamefanya. Kwa sababu ule ukumbi ulikuwa ni kitu adimu sana kuweza kuupata. Lakini tulimshukuru Hala, pia tulitii kile ambacho serikali inataka.
Na BG Home mnafelia wapi nanyi kwenda kufanya kazi Dizim?
Hatujafeli, ni kile tu ambacho hatujaplani kwenda Dizim, lakini kufanya kazi Dizim ni muda mdogo.
Hamjaplan.
Hata leo, hata sasa hivi naweza kukwambia zima mic yako twende. Tunaingia town hivyo.
Au sio bwana?
Yeah, kwa sababu fedha zipo. Kwenda town ni fedha tu.
Tunatambua pale Dizim wapo wasanii wengi kutoka kempu ambao washafanya kazi pale na ambao hawajafanya kazi na ambao wanaendelea kufanya kazi na ambao wana plani kufanya kazi ila bado hawajaachia kazi zao, ikiwemo kina Nyagomen, Digrili, Dorei, Apollo Thomas, na wengine wengi. Kina Follow Bugatti na alikuwa majuzi juzi, ila nahisi na atakuwa tayari upo camp mpaka sasa hivi.
Yeah.
Lakini BG Music na pesa zenu zote ni kama vile mmebanwa sana. Vipi? Inaonekana ni wazi kwamba hamna uwezo wa kupata vibali vya kwenda huko mbali, au sio bwana?
No, vibali mpaka ufuatilie. Unajua wote wanaenda Dizim, sio kila mtu anafuatilia kibali. Kuna wengine wanaenda nje za panya. Lakini kusema upande wa fedha ili tuweze kufika Dizim, hiyo ni game ndogo sana kwetu CBG Music. Ni game ndogo sana. Yaani nakwambia hata leo hii tukitaka kwenda Dizim tutaweza kwenda. Lakini sasa kila kitu kinaenda kwa mipangilio. Uwezo kwa kurupuka tu niende Dizim pasina location yoyote, pasina connection yoyote. Kwa hiyo tunaenda Dizim, tunajua tunaenda Dizim kufanya nini.
Au sio bwana?
Umeona? Kitu kama hicho. Yeah.
Yaani mkienda Dizim mnajua mnaenda kufanya nini?
Yeah, mpaka kuwe contact fulani ambayo tunaenda kuifuatilia. Kama ni kazi, kama ni kikazi tunaenda. Kama ni kurelax, tayari contact ipo, tunaenda Dizim kurelax. Tunaenda nani Dizim kwa sababu ya contact fulani. Kitu kama hicho.
Kwa sababu ya contact.
Yeah.
Au sio bwana?
Au ndio.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba uwezo wa kwenda Dizim mnao ila hamjaplani kwenda.
Muda wote yani, muda wote tunaweza kaenda Dizim. Muda wote yani, vijana wote wa BG Music. Sawa, tunaweza tukaenda kwa sababu pale Dizim kuna wanetu wako pale. Pale pana meneja yuko pale Dizim, anaishi pale, yani wa miaka yote pale. Yuko meneja Ima, yuko mtangazaji wetu wa TV yetu sisi. Sawa? BGM TV yuko pale, anaitwa nani? P-Popa. Sawa? Yuko pale, anaishi pale kabisa miaka yote. Yupo msanii wetu Golden Star ni wa miaka yote pale. Kwa hiyo sisi kwenda pale ni game ndogo. Sema ni vile tuko mazingira ya nyumbani, nayo pia kuna vitu ambavyo kidogo havijakaa kwenye usawa, lakini kuondoka nani Dizim ni sisi tutake. Yeah.
Ila unaweza kwenda Dizim lakini usiende kutoboa au usifanye kitu ambacho kitakuwa the best.
Okay.
Au sio bwana?
Na ndio maana nimekwambia kila kitu ni kujipanga. Huwezi ukaenda kwa kukurupuka, hapana. Kwa sababu Dizim wewe unajua naenda kufanya nini. Huku kuna vitu ambavyo tayari nimevipika ndo naenda Dizim. So naende Dizim kwa sababu kuna ndugu yangu, kuna nani, hapana. Taenda kula tomato bure.
Unawaambia nini wasanii ambao walitangulia Dizim ikiwemo Digrili, Follow Bugatti, Apollo Thomas, Dorei, Na wengine wengi.
Yep.
Ya, wengine wengi ambao majina yao ni kama vile hayajakaa sana kichwani, au sio bwana?
Mimi cha kuambia kina Kaka Dike Real, Kaka Dorey, yupo mwanangu sana pale Nyagoman na wengineo akina Jack Doze, Bale Monitor, wote naweza nikamwambia kitu kimoja, wazidi kupambana kwa sababu ngoma moja iweze kafanya wewe ukawa trending zaidi. Unatakiwa upambane sana. Kwa sababu wengi wanajua tu kwamba sisi tumeenda Dizim kufanya track moja ndo tumekuwa wakubwa. Hapana. Track moja inaweza kukufanya kuwa mkubwa bro. Inatakiwa upambane, upambane, upambane. Kama ni mikolabo, achia mikolabo pale watu waseme ndio. Umeona? Kwa cha msingi ni kupambana ndugu yangu, ndo cha msingi hicho. Waende Dizim, wapambane, wajue wanachokifanya ni nini. Sawa? Mimi najua kuna ngoma ambazo zimepenya za watu ambao wapo Dizim na watu ambao wanaenda Dizim. Zipo. Na kuna wanangu ambao wanaenda Dizim hata kama sio wasanii, lakini kule wanatakiwa watambue tunaenda kufanya nini. Basi.
Watambua wanaenda kufanya nini?
Shoti. Yaani wakienda town wajue tunaenda kufanya nini.
Au sio bwana?
Short. Yeah.
Oh.
Okay.
Basi tutegemee collab gani ambao mnaweza mkaiachia siku za hivi karibuni kutoka BG Home?
Ya BG Music tuna collab mbili za Burundi na wasanii kutoka pale Buja. Maana mwezi wa 8 ndo tunaingia Buja sisi.
Msanii gani na msanii gani?
Wa kwanza Mr. Champagne, wa pili Mr. Gav, tunaenda kufanya naye kazi. Kisha tutavuka ng'ambo tunaenda DRC, tunaenda kufanya kazi na Shilian ambaye amefanya kazi na Bellamy Muka sasa hivi.
Au sio bwana?
Yep.
Kwa mmeamua kuvuka ngazi kabisa.
Si unajua fedha zipo. Kinachoongea ni management. Fedha zipo kwa madam wetu.
Basi sio mwingi wa maneno, nisichukue muda mwingi sana kwa maana natambua wewe kama CEO wa BG Home, BG Music una mambo mengi sana ya kufanya.
Yeah. Yep.
Kuna hii status ambayo nimeiona hapa muda si punde ambayo umeiachia.
Okay.
Hii hapa. Unazungumzia nini kuhusiana na hii status ambayo umeiachia muda huu ya happy birthday? Tuzungumzie hapo.
Yeah. Ukisikia happy birthday ya Beka, Beka Nice ni happy birthday ya BG Music Home TV, BG Music nzima.
BG Music.
Nzima kabisa, all of BG Music.
Kwa tutegemee happy birthday
Kwa sababu hiyo happy birthday baba ni kubwa kuliko. Happy birthday hiyo itafanyika mwezi wa 12 tarehe 5.
mwezi wa 12.
Tarehe 5. Watu wengi walinioji, mwanangu mbona umetangaza happy birthday mapema na bado tupo mwezi wa 7? Nikamwambia BG Music kwa kuandaa vitu vyetu huwa tunaandaa baada ya miezi mingi kwa sababu ya kumpa yule fancy ambaye anajua nini naweza nikaenda nacho pale kwenye show. Umeona? Kama ni nguo ajipangilie vizuri, ajiseti seti kwenye nguo ili awe ameshine kweli kweli. Kwa sababu nikimpa mtu muda wa kuweza kuandaa mazingira yake atakuwa yuko vizuri zaidi. Yeah.
Vipi kuhusu happy birthday yako? Unahisi itakuwa na happy birthday ya namna gani labda?
Happy birthday yangu itakuwa ni kubwa sana, kubwa sana. Naamini wasanii wengi washafanyaga happy birthday zao hapo, lakini ya kwangu itakuwa moja kati ya miongoni ya zile ambazo zilikuwa kubwa, nayo pia itakuwepo.
Lakini uliona happy birthday ya Kizzo Boy?
Niliona na mimi nilikuwepo, nilishuhudia.
Ulikuwepo na ulishuhudia.
Ya ile ni toto pale.
Ile ni toto.
Hamna happy birthday pale bro.
Pindua meza au sio? Wewe unapindua meza.
Happy birthday ya Kizzo Boy ni toto sana, maana Kizzo Boy bado ni mtoto sana kwa kuandaa vitu.
Bado ni mtoto.
Sana.
Unamwambia nini muda huu?
Apambane.
Apambane.
Yeah.
Bado hawezi kufika viwango vyako vya kufanya maandalizi.
Yaani ukisema uweze kunikompea mimi na Kizzo Boy, hapo unafeli sana sana tu.
Kwa Kizzo Boy anaonekana bado changa sana kwenye haya mambo au?
Sio anaonekana yule pale mwenyewe anajua brother huyo.
Anajua ni brother.
Yeah.
Au sio bwana?
Kabisa.
Basi mpe salamu yoyote Kizzo Boy popote alipo.
Hai, naona alifanya kazi na Saida Karoli, lakini namwambia na mimi nakuja na Mr. Champagne.
Au sio bwana?
Yep.
Katisha zaidi yake.
Ni mtoto mdogo.
Ni mtoto
Mpaka anahamia kwenye makirikiri. Sio ni mtoto mdogo sana.
mdogo.
Mtoto mdogo sana.
Lakini Kizzo Boy yeye ngoma nyimbo zake anazitaga zinaitwa Afro Bembe, Afro Bembe.
Yep.
Yeah, ndio ngoma ambazo anapiga Kizzo Boy.
Yep.
Vipi unaimba staili gani?
Ukisema tu kwamba Kizzo Boy anaita ngoma zake Afrobembe, hiyo kwanza ashaiba tayari. Maana alianzisha kitu Afrobembe hapa nyumbani nani Nyarugusu ni mimi Beka.
Wewe ndio ulianzisha.
Mpaka sasa hivi nina timu ambayo ilikuwa inaitwa Afro Bembe Team. Ni timu ambayo mimi kabla sijaingia kwenye nani BG Music ndio ilikuwa ni timu ambayo ilitakiwa mimi nianze. Ni hilo ni timu yangu mimi kama mimi. Sasa ukiniambia tu kwamba yeye ndo aliita nyimbo zake ziitwe Afrobembe, au staili yake anaoimba yeye ni Afrobembe, hapo atakuwa amekupiga kwa sababu mwenye Afrobembe mwenyewe ndo huyu anayeongea hapa.
Wewe ndio mwenye Afro Bembe.
Kabisa.
Au sio bwana?
Kabisa. Na mpaka kwenye grupu yangu yeye yupo.
Kizzo Boy
Ya Afrobembe.
amekopi. Kwa Kizzo Boy amekopi.
Nishakwambia ni mtoto yule.
Ni mtoto.
Yeah.
Hata kwenye verse, hata kwenye vina bado
Yaani tukiwa naye studio, tukiwa naye wapi, tukiwa naye hata kwenye mto tunaimba. Yeye mwenyewe anajua anaimba na jini hivi.
kote kote huko unamkia.
Ni mtoto sana Kizzo Boy.
Unamwambia nini ajifunze au?
Apambane tu, unajua kitu kikubwa ni kupambana.
Kitu kikubwa ni
Labda anaweza kafikia hengo fulani.
au sio bwana?
Yep. Yeah.
Watazamaji toka VibrationsTV wanatamani kusikia melody kutoka kwako kwa sababu ni muda sasa hivi hawajasikia melody yako kabisa, ni muda kabisa tokea baada ya matukio kadhaa yaliyopita nyuma mpaka sasa hivi ni kitambo. Wanatamani kusikia melody kutoka kwako kaka. Mike hapa. Melody yote.
Sambaya, wae. Naitwa BEKANIZE OG Toto la Dola aka Mr Vibes. Osobwela inove tombwele lokonyo nani somi na ine ete kyongo kyongo we baba we, we mama we, maisha haya mafupi we. Asante, natosha.
Inatosha. Au sio bwana?
Yep.
Basi lisio mwingi wa maneno, neno moja kwa watazamaji toka VibrationsTV.
Okay. Neno la kwanza naweza nikawaambia kwamba wazidi kuifuatilia VibrationsTV, maana ni TV pendwa, ni TV mama, ni TV ambayo inatutaarifu vitu vingi sana. Msichelewe sana kuifuatilia. Kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ndo fahari ya VibrationsTV. Lakini msikose kunifuatilia mimi kama BG Music pamoja na BG Home TV, TV ya kwangu mimi binafsi. Usikose kuifuatilia, like, comment, subscribe pia share kwa wanao ulionao. Lakini kuna mwana ambaye niko naye ambaye anaitwa Kildo. Mwanangu Kildo, mtu mbadi, mtu mkubwa sana. Ana nyimbo ambayo inaitwa Kaka Yangu. Tusikose kumfuatilia.
Au sio bwana?
Yeah.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationsTV, mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic Yoga Sikusei. Nyuma kamera niko na Director Doze, mtu na nusu, au sio maniga? Na nilikuwa napiga mastori na BEKANIZE ambaye ni CEO wa BG Music. Na tumekwenda kumaliza kipindi na sina mengi ya ziada. Ciao.